Sasa hapa tumeshatoka kwenye barabara hizi kuu, maana ya kwa natumia barabara namba 10 ama wenyewe wanaita Highway 10. Sasa angalia kwenye hizi barabara za pembezoni. Hizi ni barabara ambazo ziko pembezoni mwa mji na kwenye makazi ya watu. Utagundua kwamba kuna taa za barabarani ambazo zinaongoza, kitu ambacho kwenye barabara kuu hakuna taa. Labda uwe una mahali ambapo zinaunganika, lakini ni mara chache sana kukuta taa kwenye zile barabara kuu, na ndio maana hukuona mahali popote kuna taa za barabarani. Ama la, uende kwenye zile barabara kuu ambazo zinachukua barabara kuu sio kuu kama hii, kwa sababu kuna barabara, kwa mfano barabara 77, namba 77 ambayo huwa inakwenda kutoka Houston kwenda Brownsville au Laredo, ambayo na yenyewe ni umbali mrefu zaidi, au barabara nambari 49. Hizo unaweza, kwa sababu zinakuwa na sehemu mbili, lakini hizo zinakuwa na taa za barabarani mahali ambapo kuna makutano ya barabara zingine zenyewe wenyewe wanaziita FM, ambazo zinaenda pembezoni mwa mji ama makazi ya watu. Kwa hiyo zinatoka kwenye barabara kuu zinaenda kwenye makazi ya watu, zenyewe zinakuwa na hizo taa za barabarani kama unavyoona hizi taa za barabarani kwenye makazi ya watu, na utagundua kwamba huku mwendo unapungua. Mara nyingi mwendo kwenye hizi barabara kuu za kwenye makazi ya watu ama katikati ya mji, kwenye makazi ya watu, tofauti na zile ambazo tumeziona awali kwenye video zilizopita, ni kwamba speed inakuwa ni mile 35. Maili 35 ni kama mwendo wa karibu 50 hivi, kilomita 50 hivi ukifanya mahesabu. Siwezi kufanya hapa kwa haraka haraka kwa sababu nimeshika kamera, lakini ni kama mwendo wa spidi ya 50, spidi ambayo kwa Tanzania ndio unaipita kwenye highway kuu, barabara kuu. Sijajua kama hiyo sheria bado inafanya kazi mpaka sasa hivi, lakini nakumbuka wakati natoka Tanzania kuna mahali ambapo unaendesha mwendo wa kilomita 50. Sasa huku bana, huo mwendo ni mwendo mdogo sana, kwa hiyo ndio unaopita kwenye makazi ya watu. Naam, tuko kwenye ama niko kwenye barabara hizi za katikati pia ya makazi ya watu, lakini zinatumika kwa magari kupita baada ya kuwa umetoka kwenye njia kuu. Na ni kwamba kila barabara inakuwa na jina. Unaona, kwa mfano hapa kwenye taa, ukienda kulia ama kushoto mwa hii barabara ndio jina lake hilo, lakini taa ndizo zinazoongoza. Hauruhusiwi kamwe kupita kama taa ni inawaka nyekundu, hata kama hakuna gari yoyote upande wowote wa barabara. Na nakumbuka Tanzania wakati fulani ukifika kwenye barabara kuna watu huwa wanapita tu. Nakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa naendesha usiku.
Unapita kwenye nyekundu?
Mtu anapita. Tena mwingine umesimama yuko nyuma yako kwa sababu anaona hakuna gari nyingine na anaona taa zinawaka, anakupigia honi. Yeah, kuna watu wa hivyo. Inashangaza kidogo kama sio sana. Sasa huku taa ndo zinaongoza magari kama ilivyo kawaida kwamba hizi taa zimewekwa kwa ajili ya kuongoza. Lakini spidi pia kama nilivyosema kuna 30 na 40, hizo ni miles. Kwa hiyo utageuza sasa kwenye kilomita utaweza kujua ni kiasi gani. Kwa hiyo ni kati ya 50 60 hapo kilomita kwa saa. Lakini huku ni kwenye mahali ambapo kuna makazi ya watu, japokuwa kuna sehemu unaweza kupita 20.
Saa za shule.
Hasa.
Kama barabara inapita pembezoni mwa ama kando kando mwa shule, basi utakuta kuna 20, na ukionekana unaendesha zaidi ya hapo, polisi ambao mara nyingi wapo kwenye shule wanaweza kukukamata pia. Sasa hapa iliwaka njano, njano inakupa tahadhari, lakini unaruhusiwa kupita. Ndio maana tumepita hapo kwa sababu ilikuwa njano. Na hii barabara inatutoa kwenye makazi ya watu kutupeleka kwenye barabara nyingine kuu, japokuwa hii ambayo tunakwenda ni inaitwa 99 kwa maana ya 99. Sio barabara kuu kama zile ambazo tumezizungumzia katika video zilizopita. Inatumiwa sana, lakini sio barabara kuu kama zile ambazo tumezizungumzia, zile ambazo zinaunganisha
Hii inatumika kuunganisha kutoka barabara moja kubwa kwenda kwenye barabara nyingine kubwa.
barabara za pembezoni.
Kwa hiyo 99 inaenda inakutana na 59 ambayo ni barabara kuu, alafu hii pia inakutana na 288 na 45 pia.
Ambayo 59 ni barabara kuu
Kwa hiyo hii inakutoa kwenye mji kukupeleka kwenye barabara kuu haraka,
kwenye mji, kwenye makazi ya watu kupeleka kwenye barabara kuu. Maelezo mazuri kabisa hayo kwamba hii ni barabara, ni kiunganishi cha kutoka hizi barabara ndogo ndogo za katikati kwenye makazi ya watu kukupeleka kwenye barabara zile kuu.
ni kiunganishi ambayo nayo hii haina stop sign.
Nayo sheria ni zile zile, haina alama za haina taa za kuongozea, ila ina kitu ambacho unapaswa kukiangalia ni mwendo kasi unaotumia.
Kama chini.
Angalia ni 60, tumetoka kwenye 30, hapa ni 60. Na ukitoka 60 ukienda kwenye barabara zile kuu ni 75 mpaka 80.
75.
Kwa mfano kuna barabara moja ambayo barabarani wameweka 80. 80 ni 130, karibu 130 hivi kwa Tanzania. Hiyo ni barabara ya kutoka San Antonio kama unaenda El Paso. Ni umbali mrefu sana, ni kama masaa 11 kuendesha kutokea hapa kwa mwendo huu wa 130. Ni mpakani mwa Texas na Mexico. Na utagundua kwamba bado ni barabara, ni magari mbili mbili zinapita kwenye hii barabara. Lakini kumbuka kama alivyoeleza ni kwamba hii barabara inakuunganisha kutoka kwenye hizi barabara za pembe za katikati ya mji, katikati ya makazi ya watu, kukupeleka kwenye barabara kuu zile ambazo zinaitwa interstate. Kwa mfano hii inakupeleka kwenye barabara kuu moja inaitwa 69 ama 59. Lakini pia upande mwingine inakuunganisha kwenda kwenye I-10.
No. Yeah, I-10.
Na hii barabara sehemu nyingine ukitoa hili eneo ambalo tupo sasa hivi ni ukipita ni inalipiwa. Kwa hiyo ni ya kulipia mahali ambapo baada ya hapa kuna eneo ukishatoka, na inakwambia kabisa kwamba sasa hilo eneo la kulipia umelimaliza.
Hakuna limeisha.
La bure limeisha. Kwa hiyo sasa hivi unaingia kwenye barabara ya kulipia.
Japo na option ya kuchepuka kuingia kwenye line,
Ingawa unaruhusiwa ya kupita pembeni yake, kama vile unaingia kwenye, unaizunguka kwa pembeni huko unapita bila kulipia.
unaizunguka unachepuka, unaona polisi pale,
Unaona inakutaarifu kabisa, unaona hizi alama inakwambia kwamba hapo mbele bana ni mambo ya kulipia. Na ukipita kama huna ile tagi ama tagi ambayo tuliionyesha kwenye video ya kwanza, itakupiga picha na hiyo picha utaletewa nyumbani kwa barua kwamba siku fulani ulifanya kosa la kupita, kwa hiyo inabidi ulipe. Japokuwa sio kwamba ni kosa kwamba la kupelekwa
polisi mahakamani
polisi, hapana, isipokuwa au mahakamani, isipokuwa unaambiwa uweze kulipia kwa huduma uliyoitumia, kwa sababu ulipita kwenye huduma ambayo wewe hujaikubali kuitumia kwenye gari yako automatic.
na
Sasa hapa kumbuka tulizungumzia kwamba unaona hiyo nafasi kwa pembeni, hiyo ndio nafasi ambayo watembea kwa miguu wanapita na waendesha baskeli, japokuwa huku kwenye makazi ya watu wanaruhusiwa, na kuna sehemu kwenye taa zina waruhusu wapite. Yaani wewe mwenye gari unasimama, mwendesha kwa miguu anapita. Lakini pia huku waendesha baskeli, bahati mbaya hatujapata mwendesha baskeli ambaye tunaweza kumtolea mfano. Akipita kwenye hii barabara, wewe mwenye gari unampisha, sio mwenye baskeli akupishe, hasa wanapokuwa kwenye mashindano ya kuendesha baskeli.
Lakini wanatakiwa
Lakini wao wanapaswa kupita kwenye hiyo barabara ambayo unaiona kwa sasa hivi kwa juu hapo, hiyo ya pembeni hiyo, hiyo nafasi hiyo ambayo hiyo ni wapita kwa miguu na waendesha baskeli, au kama unafanya mazoezi ya kukimbia unapita huko, au mazoezi ya kutembea jogging unapita huko. Hauruhusiwi kupita katikati ya barabara,
na kama hamna hiyo huruhusiwi kupita.
na kama hakuna hicho kialama hauruhusiwi kupita, ama la utakuwa unafanya makosa. Huku tayari tumeacha ile barabara nyingine,
Shuleni.
tumeingia sasa kwenye barabara ya ndani ya makazi ya watu. Sasa angalia hapa kuna shule, umeona wapita kwa miguu hapo, anakuonyesha kwamba mbele kuna alama ya watembea kwa miguu, kwa hiyo lazima uangalie. Na hapa taa zimewaka ambazo zinatufanya tusimame. Kama nilivyosema, hizi taa zinazingatiwa sana. Hata kama ukifika hapa uko peke yako, hakuna gari yoyote zaidi ya gari ambayo unaiendesha wewe.
Kuna kamera yenyewe.
Kumbuka, lakini inaelezwa kwamba hizi taa zina kamera.
Kamera hiyo hiyo
Kamera iko pale juu kabisa, kamera hiyo. Kumbuka hizi kamera pia zinaangalia usalama wa watu na ama usalama wa barabarani. Ukiangalia, ukiacha wale wanaokiuka ukiukaji wa barabarani, lakini pia kwa mfano kama kuna uhalifu, hizo kamera wanakwenda kuangalia kwamba barabara fulani huyo mhalifu alipita, alikuwa anaenda wapi na saa ngapi. Kwa hiyo zina rekodi ama zinachukua matukio yote yanayotokea barabarani, na ndio maana ukikiuka alama hizi za barabarani rahisi wao kujua kwamba wanapiga picha tu na wanakuletea namba ya gari na wewe mwenyewe.
wanakuletea picha yako na gari yako na wewe mwenyewe.
Sasa ndio hivyo, unaona hizi alama kwamba hapo mbele kuna watembea kwa miguu, kwa hiyo lazima uzingatie. Na hiyo mistari unamuona mwendesha baskeli huyo na kwa mbele kule kwa mbali unamuona mwendesha baskeli anakatiza.
Wanafunzi wanatoka shule
Lakini hao utagundua kwamba ni wanafunzi wanatoka shule na utagundua wana mabegi. Angalia upande ule utamuona mwendesha baskeli amesimama,
nao pia lazima wasubirie sheria,
na wao pia wanasubiria, lakini kuna mahali ambapo kwenye taa pale anabonyeza
anabonyeza na mpaka pamruhusu ndo anaenda.
na hawezi kupita mpaka atakaporuhusiwa na taa ya hizo. Na tayari sasa pale inahesabu 1, 24, 23, 22, 21. Unaona hiyo taa inayowaka 20, 17, yani ndio muda ambao unamruhusu yeye apite.
Na kuna huyu anakimbia
Sikumuona. Alikuwa mtembea kwa mguu alipita, kwa hiyo ilibidi gari lisimame. Kama unavyotazama mtembea kwa miguu huyo hapa, hao ni wanafunzi wanatoka shule huyo. Ngoja Tunaelekea kwenye eneo ambalo ni karibu kabisa na shule. Utaona wanafunzi wanatembea kwa miguu. Sasa angalia hapa, wanafunzi wanakatisha barabara wakiwa wanatoka shuleni. Kwa hiyo magari yote yamesimama, na ndio hiyo sasa. Hapa ndio unaona watembea kwa miguu. Angalia, hawa ni watembea kwa miguu, wanafunzi wanatoka shuleni,
High school.
Na ni wanafunzi hawa wa shule. Ni muda wa kutoka shule sasa hivi, wanakatisha. Angalia hapa ni kwenye taa.
Zishawastopisha kwa wamesimama.
Naona na wao wamesimama, taa zimewazuia wasipite. Hapo sasa zimewaruhusu kwa sababu hizi zinakwenda kule mbele na wao wanatokea upande huu, kwa hiyo wanapita. Na unaona hizo alama za pundamilia kama kawaida ambazo zinaashiria ni watembea kwa miguu. Na unaona spidi hapa ni 20. Kwa hiyo tumepunguza kwa sababu ni eneo la shule. Kwa hiyo mwendo inabidi twende taratibu kwa kufuata hiyo spidi mpaka tutakapomaliza eneo la shule. Upande huu ndio unaiona hiyo shule, na mpaka tutakapomaliza eneo la shule ndio tuna
Ni high school, lakini kama university nyumbani.
Angalia, hiyo ni shule ya sekondari. Hiyo ni shule ya sekondari tunaipita hapa, ambayo miongoni mwa wazazi wamekuja kuwachukua watoto. Wale ambao wanaishi karibu karibu ndo hao wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa kwenye hizi barabara za katikati ya makazi ya watu ambazo zinakuwa ni nje ama pembeni mwa zile barabara kuu. Unaona hapa tayari imeshatuambia mwendo unaweza kuongeza 35 kwa sababu tayari tumeshalipita eneo la shule, na hivyo kama unavyotazama unaona gari sasa inaongeza mwendo.